Moja kati ya story ambayo imepata kumake headline kwa siku ya jana ni pamoja na story ya Prince Mpumelelo Dube. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya kwa siku ya jana. Amekuwa kitrendi sana katika mitandao ya kijamii na akiwa ameomba kuondoka katika klabu ya ambayo imezaliwa mwaka 2004 matajiri wa Chamazi ama Azamfc. By the way, ni taarifa kubwa ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Tuanze na Hajimanara ambaye Hajimanara yeye leo amejaribu kuzinguana na Jemedari Said, na Jemedari Said ametumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza mengi kweli kweli. So ni vita ni vita ni vita ya kati ya Hajimanara na Jemedari Said. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa msemaji ama aliyekuwa msemaji wa klabu ya, nikizungumzia klabu ya Yanga lakini pia klabu ya Simba, amesema kwa siku ya jana, amesema mchango wa kumsaidia Dube kuvunja mkataba. Namba 1 Hajimanara milioni 10, namba 2 Hersi Said milioni 10, namba 3 Peter Kibwego milioni 10, milioni 8, namba 4 ni Mzee Kaligo milioni 7, namba 5 Hanko Bigi Fili milioni 10, namba 6 ni Omari Kimoso milioni 12, namba 7 ni Abedi Mvuma milioni 20, namba 8 ni Kipunje milioni 3, namba 9 ni Kigosi milioni 7, namba 10 Arafat Haji milioni 9, namba 11 ni Angu Shadia milioni 6, namba 12 ni Ashim Kijabu milioni 20, namba 13 ni Mayele Majini milioni 2. Wananchi naomba na sisi tumchangie Dube Mgandafi Prince 73 kama alivyochangiwa Fei na Alikuidasi Aikun ni kama tudini tudani bana, tuambie na wewe umechangia kiasi gani? NB huwezi jua Dube mara pa kawa wa njano na kijani, nani aliyejua kesho? Hiyo ni according to alikuwa msemaji wa vilabu vyote, nikizungumzia Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Sasa Jemedari Said ametumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza haya hapa. Amesema amepost kama ilivyo kwa siku alichokuambia, akasema sikiza kwa makini. Amesema nachelewa kusema huu ni msimamo wa Yanga Sports Club, huyu mjinga apuuzwe. Mwana bana, nimesoma ili andiko la mfanyakazi wa Young Africans ambaye amefungua Tff kutoshiriki shughuli zozote za soka kwa miaka miwili. Kwa sasa hivi sio mwanafamilia wa soka. Limenishangaza na nimefikia hatua ya kuanza hatua ya kuamini kwamba huu sio msimamo wa klabu ya Yanga kwa sababu zifuatazo. Yanga Sports Club kuanzia kamati ya utendaji ambacho ndio kikao cha pili kwa ukubwa baada ya mkutano mkuu mpaka secretariat wanafahamu kwamba Prince Dube ni mchezaji wa Azamfc mwenye mkataba hai wa miaka miwili na miezi 6. Kama taasisi wanalazimika kuheshimu mkataba wa mchezaji wa klabu yake, hawezi kuthubutu kumrubuni mchezaji wa namna hii kuvunja mkataba na klabu yake nje na taratibu ya kanuni. Wanajua ni makosa kwa mujibu wa Tff, Caf na FIFA. Hata kama wanatamani hawawezi kuja hadharani na kuanzisha kampeni ya kipuuzi kama hii. Najua mjinga anaweza kujificha kwa Faisal Salum kwamba naye alianzisha michango tofauti. Ni kwamba michango ya Faisal aliyoomba yeye kama mchezaji kwa Tanzania. Hakuna mahali popote Azamfc walitoka hadharani kusema lolote kuhusu Fei, iwe viongozi au wafanyakazi, kwa kuwa walikuwa wanajua na kuheshimu mkataba wa Young Africans. Namba B, sababu ya pili inayonifanya kuamini hii sio akili ya anga na wala hili jambo halina baraka na uongozi ni kitendo cha huyu Kalikonji kutoa video akiponda Pacome Dei bana, ambalo kimsingi lilikuwa ni jambo la taasisi ambalo lilipitia michakato na kukubali, wakaamua kulifanyia kazi. Unapokuja kulidharau na kuliponda, manake wewe na taasisi hiyo hamsomi ukurasa mmoja, hata kama ni mfanyakazi wao ulifungiwa. Umma unapaswa kumpuuza huyu jamaa na wanayanga wampuuze pia, kwa kuwa Hiki anachokifanya ni kwa maslahi yake mwenyewe na sio maslahi ya klabu yao. Mbaya zaidi, anajaribu kuwachonganisha na mamlaka na Azam FC kwa kujaribu kumsajili mchezaji kinyume na taratibu. Kuna mechi ya Azam v Yanga inakuja, halafu unakuja na huu upuuzi, anaiweka wapi Yanga? Na huyu mchezaji kuelekea mechi hiyo anajaribu kushawishi wachezaji wa timu pinzani kuelekea hiyo mechi. Nadhani ajui hata athari yake. Yanga mpuzeni huyu, anapingana na uongozi wenu kwa maslahi yake. Bin Kazumari is the voice of voiceless. Hiyo ni according to Jemedari Said kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mudi amesema tujuane tusioelewa jumbe huu. Wewe naye bana huyu anaita K amesema lakini hata namtetea Manara, yeye anaweka kama jokes tu. Wewe unakuja mzima mzima. Wewe nao utuliage bana. Shobo nyingi kama ni noma kweli kweli. So hizo ni comment za wadau kupitia ukurasa wa Instagram wa msema amini wa Jemedari Said. Amezungumza mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ni swala la muda sana kusubiria, je, Prince Mpumelelo Dube atajiunga na klabu hiyo ama miamba wa Dar es Salaam Young Africans? Pengine itakuwa ni story au ni propaganda za hapa na pale. Ni story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Kujiunga na Prince Mpumelelo Dube, kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, pengine ni story, lakini pia ina ukweli ndani yake kwa sababu ameshakwisha kuachana klabu hiyo yake ya zamani, nikizungumzia klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Young Africans. Tazama kunipa kama shabiki yangu na cheka na comment, tapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kwa kile ambacho kimetokea na kimetrendi sana kupitia Jemedari Said, ugomvi na Hajimanara, na umekuwa ukitrendi sana katika mitandao ya kijamii na umekuwa ukichukuliwa be serious kweli kweli.